Cover si inajieleza ile.
Inajielezaje?
Umemwona mtu mzima ambaye ameshika kiko. Umeona amebeba kiko kile, anawasha. Sasa ni mtu ambaye ameshakwepa mishale mingi. Kwa hiyo yeye inabaki kuwa yeye ndo kibo.
Aye,
Kiboko yao.
Kwa hiyo mimi nishakwepa mishale mingi ya chuki, ya mapenzi, ya maisha, sijui ya nini. Kwa hiyo ile ngoma imeeleza kila.
Tuanze na hapo ya chuki. Kwa nini chuki? Moja ya vitu vingi wakiwa watu wanaongelea wasanii kupendana, kupeana support, na hapo umezungumzia swala la chuki. Kwa maana bado linakuwa lina muendelezo ndani yake, that's why linakuwa linaapia kwenye baadhi ya ngoma za watu ikiwemo ya kwako.
Brother, tumezaliwa ili tufanye maisha. Alafu tumezaliwa ili tuwe matajiri na ili tuwe maskini zaidi. Lazima kuwe na kitu kinaitwa chuki, kwa sababu kuna chuki ya mafanikio na kuna chuki ya kumkasirikia mtu from nowhere. Haumjui, hujui anafanya nini, sometimes hana hata cha kukila, anashinda njaa, still bado unamwekea chuki. Kwa hiyo chuki zipo aina nyingi, lakini nikisema chuki zipo kiupande wangu, kwa sababu nobody is perfect. Kila mtu ana muonekano wake kwa kumuona mwenzie alivyo. Yeah.
Okay, sawa. Video vipi ile mzee? Chupa kali tumemwona pale mzee. Delavida kafanya yake pia, ngoma imeenda mzee. Inavyoonyesha kazi imefanyika.
People, you need to know kwamba mimi na Delavida, we are not Alpha and Delavida. We are in Haleem Entertainment, right? Kwa hiyo ukizungumzia Alpha and Delavida, umeongelea watu ambao ni majini kwenye hizo kazi. Yes.
Okay. Sawa, tutegemee kazi gani? Kwa sababu tulikuwa tunasikia pembeni kwa kuna kazi na Kontawa, Tawa, lakini G. Baadaye tukasikia baadhi ya story kama kuna madai mlikuwa mmeenda mbili tatu pia G. Watu hawakuamini kwenye kile kitu ambacho kilikuwa kinasemekana kusema ile ngoma ni ya kwako. Watu wakawa wana doubt, wanatoa doubt tofauti tofauti. Hii ikoje? Wewe na Tawa mmetemana?
I don't want to talk about Kontawa kwa sababu
Kwa nini nilikuwa tunasikia mlikuwa mna ngoma? Japokuwa kuna kazi amekuibia.
Kwa nini tusiongelee kuhusu kiboko yao? Tunamwongelea mtu ambaye hata hayumo kwenye hiyo ngoma.
Tunazungumzia muendelezo.
Alright, sawa, lakini nafikiri sio muda mzuri wa kuongelea.
Kuna kitu chochote ambacho kimetokezea?
Nothing. Hakuna kitu. I just want to talk about kiboko yao.
Producer ambaye mnamtumia ni producer ambaye anafanya kazi na Kontawa.
You never know, pengine ilikuwa bahati mbaya.
Kufanya kazi na producer yule?
I don't know. Hebu tuachane na hizo story, tuongelee kuhusu swala la kiboko yao.